Bwana, moja kati ya kitu kikubwa ambacho leo kimetokea hapa ni ujio wa Mwijaku kwenye sherehe ya Diamond Platnumz, uzinduzi wa Wasafi Bet ambayo imefanyika hapa Mlimani City. Moja kati ya issue ambayo ya kushangaza kabisa, Mwijaku ameshuka kwenye gari ambayo amepanda Diamond, Rolls Royce ya blue, ambayo moja kati ya gari ambazo Diamond alizinua mwaka huu. Ninao washikaji ambao wao wameshuhudia tukio zima la Mwijaku akiwa anashuka kwenye gari kama hivyo Mlimani City. Tujaribu kuzungumza nao kwa upande wao, wanaizungumziaje hii, na ikiwa Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya kazi na wapinzani wa Diamond Platnumz. Bwana, ndugu yangu, inakuwaje?
Fresh mzee wangu.
Kama kawaida.
Kama Kenya tu, unajua.
Bwana, ndugu yangu, umeingia hapa.
Yeah, kabisa, mapema sana.
Kwanza mapema sana.
Yeah.
Lakini kitu gani ambacho kwanza kimekuvutia kwanza kuja hapa? Lakini pia umeshangazwa na kitu gani mpaka sasa hivi ulivyofika hapa?
Kwanza cha kwanza ambacho kimevutia kuja hapa, mimi ni mtu ambaye namfuatilia Mondi sana, unajua. Kwa hiyo nilitarajia kwamba leo kuna kitu kikubwa atakifanya hapa. That's why mapema sana nikaja. Lakini kitu kilichonishangaza ni swala la Mwijaku. Mwijaku ndo kanishangaza. Yaani ni kitu fulani ambacho hatukutarajia, unajua. Tunashangaa Mwijaku kafika katika ile eneo kama mgeni, na mbaya zaidi kashuka kwenye ile gari ya bosi, unajua gari ya mtu mzito.
Ya Rolls Royce.
Sasa nikasema hichi kilichomfanya bwana Mwijaku aje apande gari moja na jamani nini? Nilichokuja kugundua kwamba tamaa. Sisi wabongo tamaa zinatuponza bana. Au unasemaje?
Ponza jamaa, tamaa sana, tamaa sana, tamaa nyingi.
Jamaa tamaa. Kwa Mwijaku kwa sababu gani?
Tamaa nyingi.
Siku zote ndio maana tunaambiwa tutafute hela.
Kweli.
Ushaelewa? Kwa hiyo mambo mengine unasema kwamba ni unafiki, unafiki, unafiki. Kaona jamaa na hela. That's why ndio maana sasa hivi anajisogeza.
Kweli.
Umeona?
Ajisogeza.
Kwa hiyo tamaa ndio zitatuponza. Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua yuko upande mwingine.
Lakini ni jana tu alikuwa na Harmonize jana tu.
Ni jana hiyo ipo wazi.
Ndio jiulize sasa, uje jamaa sio mtu mzuri.
Kwa hiyo sometimes ngoja nikwambie bwana, wewe uko na pesa ndogo, kuna baadhi ya watu wapo na wewe kinafiki tu. Ushaelewa? Kuna muda wakiwaona watu wenye pesa wanakuacha, wanawafuata wale wenye pesa. Ushaelewa? Kwa hiyo sometimes tunaishi na watu kinafiki tu, ili mradi tu mambo ya maisha maisha yaende.
Kweli mwana. Yaani
Kwa hiyo hicho alichokifanya Mwijaku kaonesha kwamba na vitu hivi, cha kwanza ana tamaa, cha pili ni mnafiki.
sana mnafiki sana.
Mwijaku ipo wazi. Kwa hiyo mimi Mwijaku bwana, wewe Mwijaku, acha tamaa, hii bongo, acha tamaa.
Amini mwanangu, hii bongo.
Lakini inasemekana kapewa kazi tayari Wasafi Bet.
Ndiyo sasa ndo tamaa zenyewe, kaona wapi kuna mkwanja.
Sasa ndo unafiki huo, ndo unafiki.
Kwa hiyo huko kwa Harmonize tayari kashakuwa mnafiki. Ushaelewa? Kwa upande wa Kiba kashakuwa mnafiki. Ushaelewa? Wewe unadhani Harmonize anamchukuliaje?
Kwani wewe nani yako sasa iko wapi? Kwenye kushuka kwenye gari aliyopanda Diamond ama kwenye kuja kwenye tukio lenyewe?
Kuja kwenye tukio, kushuka kwenye, yani kushuka kwenye gari ya bosi.
Kote kote.
Yani ndo kabisa kaonyesha kwamba ni mnafiki. Ushaelewa? Unadhani Harmonize akiona hiyo clip anajisikiaje?
Rolls Royce alikuwa je kupanda Rolls Royce?
Sasa ndo tamaa babu. Kwani wewe unapozungumzia tamaa? Tamaa ndo hiyo kwamba kaona kwamba ni ndinga ambao hajawahi kupanda tangu kazaliwa. Kwa leo kapata nafasi, ndo maana akajita nafasi. Tumemwona pale anashuka kibosi. Yaani kavieni wameenda wote nani kununua sojo kibosi.
Tumemzoea mara nyingi Mwijaku huwa anamsema sana Diamond, yani anamponda sana, lakini leo tumeona anashuka, anashikana mikono, wanasalimiana, wanacheka.
Yeah.
Lakini boss akina Sallam SK pale wanashikana mikono, wanacheka.
Yeah.
Hii unaweza ukizungumziaje hii? Kitu gani?
Cha msingi tutafute tu hela. Yaani tukitafuta pesa kila kitu kinawezekana. Yaani hata wale waliokuwa wanakukataa wote watarudi. Ushaelewa? Kwa hiyo inawezekana Mwijaku ikiwa tu mkwanja mrefu ka shift kule kaja huko ni mkwanja. Ushaelewa? Kwa hiyo cha msingi utafute pesa. Yaani ukiwa na pesa ya kutosha hadi mnafiki ambaye alikuwa anakukataa kitambo anajileta. Ushaelewa? Kwa hiyo hii issue Mwijaku kilichomfanya aende huko ni mtonyo, ni swala mtonyo tu. Ushaelewa? Kwa hiyo Mwijaku na tamaa zake ndio zimempeleka. Kwa ndo hivyo anaendelea kufanya maisha yake, anapeleka ugali nyumbani, maisha yanaenda.
Bwana, mimi nakuja kwako tena, nakuja kwako.
Ila mshikaji ni mnafiki.
Wewe nilikuwa na mcheze ndugu yangu vipi?
Mshikaji. Oya, kama kawa mwanangu.
Unaona una dukuduku kweli kweli.
Dukuduku sana mshikaji, na vibe sana, na vibe sana mshikaji ni mnafiki kwanza.
Unaona naongea na mshikaji naona unatema cheche chini.
Yaani mnafiki kwa sababu ni jana, ni jana kwa kuna Harmonize pale anamsupport, anaongea vitu vingi, alafu sasa hivi kuna Diamond tena anashika gari moja na nini. Jamaa anamzingua, alafu kwanza ni mnafiki. Alafu ana tamaa.
Tamaa.
Tamani nyingi, unafiki mwingi, alafu hapa mjini.
Sasa huoni kama anataka hela bwana, maisha yaende.
Yaani hata kama unataka hela wewe sio mnafiki sana sasa. Yaani jana wewe na bosi mwingine, leo na bosi mwingine, alafu na wao bosi wawili wapatane. Si unafiki hiyo mwanangu?
Licha ya hivyo, shida sio na bosi huyu na bosi huyu. Shida ni nini? Ukiwa kwa bosi huyu unamsema bosi ule, ukiwa kwa bosi ule unamsema bosi huyu.
Unamsema huyu.
Huo ndio unafiki ambao bwana Mwijaku anao.
Huo ndo unafiki.
Kwa Useme Mwijaku atakuwa anatoa siri za huku anapeleka huku.
Ndio sasa ndio unafiki huo, nadhani inakuwaje? Yule bwana Kipala aache mambo yake.
Atulie sehemu moja.
Atulie. Kama hivyo kwa Mondi tujue kwamba bwana
Tujue kuna Monde.
Sasa kwa Harmonize kashatoka, maana hapa tayari Harmonize ataona jamaa huku jamaa miayusho.
anamsupport Mondi. Ndio hivyo, kama Harmonize ni hata kumkataa Mwijaku amkatae tu, kwa sababu tayari alishakuwa mnafiki. Kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa kuna timu mbili, kwamba timu ya Konde na timu ya Mondi.
Mnafiki sana mshikaji.
Sasa kama timu ya Mondi na timu ya Konde, huku Mwijaku yupo, huku yupo, kwanza inakuwaje? Kwa hiyo tayari kuna vitu hapo ataendelea kuvichanganya. Kwa hiyo akivichanganya, mwisho wa siku anaweza akadhalisha kitu ambacho hatukutarajia. Kwa hiyo mwisho wa siku kama anabaki kwa Mondi astay.
Amini kwamba abaki sehemu moja, sehemu moja.
Yes, kaona huko kuna maslahi, basi abaki huko avune mkwanja, kama huko anaona hamna kitu aachane napo.
Abaki njia moja, asichanganye. Alafu anachanganya watu sasa.
Ushaelewa? Kwa hiyo asiitie kwamba ile mtu wa huku na huku na huku. Huo ni unafiki, na mwisho wa unafiki ndio hizo tamaa zinakuja. Hizo tamaa zinakuja, mwisho wa siku ndio hivyo, unajua kabisa mambo ya tamaa, ukiendekeza tamaa mjini unafanyaje?
Mjini hapa.
Kwa hiyo bwana Kipala mwisho wa siku tusije tukaona kwamba namna gani. Sio unajua? Nadhani ushanielewa.
Moja kati ya kitu ambacho Mwijaku wakati anashuka kwenye gari kama hivi, alisikika akisema kwamba katiwa mpunga mrefu mno.
Aishaelewa kwa
Ayo, kwani hatumjui bwana Mwijaku? Tunajua mambo yake.
na sifa nini?
Ushaelewa? Sifa zake tunazijua, iko wazi. Sasa sijajua yule jamaa sijui ana chembechembe za kiaya, sijajua, lakini najua kabisa kujitapa sijui kuwa na ikiwa mkonjwa mrefu sana, inaweza kuwa ikiwa mkonjwa mrefu. Lakini kama anatulia kwa Mondi atulie kwa Mondi. Ushaelewa? Asitaki tena kwenda huku na huku na huku. Hapo tutamuona mnafiki na tamaa zake zitakuja kumfanyia, zitakuja ipo siku atakuja kufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo atulie kwa
Kwa
Amini mwanangu.
Mondi.
hiyo machezi mmemind.
Tumemind sana, sana
Mmemind.
Mind.
sana, yani tumemind.
Mimi sasa hivi simuiti Mwijaku kwanza
Nye timu Konde Gang.
Licha ya kuwa Konde Gang, sisi tunaangalia mtu ambaye anaenda sawa. Yaani sio unachanganya huku na huku. Stay sehemu moja, usichanganye watu yani. Huko kwa Mondi, huko kwa Harmonize, mara kwa ALIKIBA, hatukuelewi unachanganya watu.
Comment moja nimepitia Instagram unakwambia bado H Baba sasa.
Chibaba naye mnafiki sana.
Kwa hiyo H Baba naye anatafutiwa dili wewe.
Baba ana maisha mwanangu. Yaani vile yani naye apewe, atafutiwe, anatafuta upepo mshikaji.
Kwa naye apewe.
Ndio maana yuko huko, yuko huko, yuko na huko, alitafuta bado. Muziki umebuma kiujumla.
Kwa hiyo Diamond akiwapa wote kazi sasa itakuwaje sasa kule kwa Harmonize?
Sasa ndio maana kuwa na hela mwanangu. Jamaa na mawe. Hata kama ni wewe lazima uende sehemu moja ambayo ina hela nyingi.
Kwa hiyo kuniambia Harmonize hana hela kiasi hicho.
Harmonize kufikia Mondi uongo bwana.
Harmonize wewe kuona analia airport pale.
Ona analia, Harmonize alikuwa analia, alikuwa analia nini?
Alikuwa analia nini?
Alikuwa analia nini?
Mswa mkonja msala.
Sawa.
Harmonize hela yake sio ya kusumbua, ndio maana akawa analia.
Alikuwa analia nini? Anasema analia analia nini?
Yaani Harmonize anatuambia kwamba nini, too much money in the bank. Alafu baadaye airport anaenda analia.
Airport analia.
Analia nini? Sasa ana mkwanja.
Kama ana hela.
Oh, analia analia, oh, si mimi natoka kwetu kule kijijini maisha magumu. Sasa wanzani Mwijaku akipata dili kwa Mondi atacha kwenda? Lazima aende kwa sababu anajua hali halisi ya Konde ipoje. Ushaelewa? Kwa ana mawe lakini sio mawe ya kutisha.
Kwa makadirio yako mpaka Mwijaku kuonekana hapa kupewa kazi Wasafi. Unadhani kama katiwa ngapi hivi?
Yule Mwijaku ana njaa tu.
Njaa.
Mwijaku naye ana njaa tu. Sio kwamba ndio hivyo. Usije ukazani kwamba labda anaweza kuwa kapewa sijui milioni 10 sijui ngapi.
Ule hata kama ipola kimoja fresh.
Yule akipewa 300,000 tu anachekelea.
Aonekane kwenye kidoo cha Mondi.
Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie, Kipala akipewa 500,000 milioni.
Kipando Mwijaku.
Ndio mimi kwanza kimuita Mwijaku nampa promo ni Kipala. Kwa hiyo Kipala akipewa hata 500,000 anatulia na anavimba.
Kutoka uniambia hapa Mwijaku kaifuata 500,000 au 300,000.
500,000 yani kizidi sana 700,000. 700,000 na mambo mengine labda si ugharamikia nini ndio inaweza kufika M. Lakini yule bwana analisika tu akipata 500,000 ana maisha ya kawaida tu.
Maisha magumu.
Ndugu yangu, kwa upande wako nawe unahisi kapewa kama kiasi gani hivi kujiunga?
Mimi naona kama vile mshikaji kamzidishia. Mimi kwangu kama 100,000 tu hivi. Amini mwanangu, kwa sababu mshikaji ana maisha. Ana maisha fulani ya kawaida sana.
Na ndio maana anahangaika hangaika.
Jamaa ana act sana, ndio maana yuko na huko, yani yuko kwa Mondi mara kwa Harmonize.
Mimi nataka nimpe mfano. Unajua watu wenye hela waoga wametulia. Ukimwangalia Sudi, Sudi ni mtu anaye wa media, mtu ombea ombea, lakini usho kama afanya fanya ujinga.
Yuko kuna huko, kwa sehemu moja.
Mchizi ana mawe katulia. Yaani zote ukiwa na mawe, yaani ndio lazima utulie. Yaani ni sasa kwamba demo ampate mchizi ambaye anamridhisha vizuri. Hawezi kuona na mapepe, lazima atulie kwa mtu wake, ushaelewa? Kwa hiyo ukimwona mwanamke ana mapepe kibao, basi muulize kwanza mtu wake. Ushaelewa? Kwa hiyo Mwijaku kuhamahama hivi bado anajitafuta sana.
Sana.
Anajitafuta. Kwa hiyo siku akija kujipata ndo atatulia.
Atatulia.
Yeah, hivyo yani.
Wanakuambia Mwijaku anajua kucheza na fursa kwa sababu kwa ALIKIBA akatengeneza mazingira fresh, kwa Harmonize fresh, na huko nako anaweka fresh ili apige hela kote.
Hivyo yani.
Hiyo sio fursa hapo, anatengeneza unafiki na anachanganya sisi mashabiki, na ndio maana sometimes kuna vitu anavifanya tumwamini.
Unafiki tamaa.
Ushaelewa? Kwa hiyo sisi watu ambao tunafuatilia saa haya mambo ya music au mambo ya trending nini nini, tunaona yani kuna watu wengine wanafanya vizuri na wamestay sehemu moja. Kwa hiyo yeye anatutengenezea mazingira ya wasiwasi kwamba tumuone ni mtu ambaye one day atakuja kuwageuka watu fulani kama anavyofanya sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo ni bora atulie, licha ya kupata fursa, kama kapata fursa kwa Mondi atulie kwa Mondi basi. Yani ishie hapo. Wasaini mikataba ikiisha waamshe. Hivyo. Lakini sio kwamba huku leo huku leo huku. Huo ni
Bwana, ndugu zangu bwana, asante sana. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nikijaribu kuzungumza kwa watu ambao wamehudhuria hapa Mlimani City, ambapo watu wamemwona Mwijaku akishuka kwenye Rolls Royce ya blue ya Diamond Platnumz. Wenyewe wanakuambia kwamba tukimuita Mwijaku tunampendelea, tunamuita kipara aache unafiki. Kwa hiyo hebu mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na swala zima ambalo limeendelea hapa Mlimani City. Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye mara nyingi huwa anamzungumzia tofauti Diamond Platnumz, anaonyesha kabisa waziwazi hamkubali, lakini yeye huwa mara nyingi anaonekana kuwakubali Harmonize na ALIKIBA, lakini leo tunakuja kumuona amekuja kwenye sherehe ya Diamond Platnumz ya kuzindua Wasafi Bet, na za chini chini zinasemekana tayari kwamba Mwijaku ameshapewa dili, mkataba tayari ushasainiwa pale yeye kufanya kazi ndani ya Wasafi Bet. Kwa hiyo acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Wazee, fresh wanangu.
Poa.
Poa poa.
Wa kipara ache tamaa.
Kipara atulie.
Haina noma.